Yesu, ninaamini kabisa katika moyo wangu,
Ninaamini kabisa katika moyo wangu,
adui aliyokamatia nyumba yangu
adui aliyekamatia nyumba yangu leo ameiachia, hatanirudia tena Katika jina la Yesu.
leo ameiachia na hatanirudia tena katika jina la Yesu. Hiyo roho ya shetani nailipa damu ya Yesu, kwa sababu nguvu zake zitaniachia kuanzia sasa katika roho ya uchumi.
Hiyo roho ya shetani nailipa damu ya Yesu,
Roho ya uchumi uliofungwa utafunguka kwa ajili yangu, na utaniingia na utafanya kazi pamoja na mimi katika jina la Yesu. E Mungu, ukajidhihirishe na kuonekana sasa. Sasa tunachoenda kufanya, naenda kuvunja kabisa utawala wa shetani katika nyumba yangu katika jina la Yesu. 1, 2, 3, vunja huo utawala wa shetani. Vunja utawala wake kwako. Hakuna mtu atakayekusaidia, bali vunja utawala mpaka kwenye elimu ya watoto. Vunja utawala mpaka kwenye mji wako. Ndio. Nenda tu, nitakupunja. Mwambie na wewe mpiga ngoma ashuke tu, maana nitakupunja. Vunja, vunja, vunja mpaka uvunje kwa imani. Sema navunja utawala wa shetani kwa damu ya Yesu. Navunja huo utawala na kunyunyuza damu ya Yesu. Ndio, vunja. Vunja kabisa. Majini yana tabia ya kuzama mtu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utakapovunja utaachiliwa kwenye hilo. Yana tabia hiyo.
Navunja utawala wa shetani kwa jina la Yesu kwenye
Vunja utawala wa shetani katika maisha yako, katika biashara yako, katika uimbaji wako, katika sauti yako. Ukiona sauti haitoki sawa sawa, hao watu hawaikubali, maanake kibali kimekwisha ondolewa na adui. Anayeondoa kibali ni adui, wala sio Mungu. Kwa hiyo bidii yako itakusababisha kibali chako kikawa juu zaidi. Vunja utawala wake, haribu mpaka kwenye koo zenu, haribu mpaka kwa mama yako na baba yako, haribu huo utawala wa huyo adui. Mwambie sikutaki katika biashara, mwambie sikutaki katika elimu yangu, mwambie sikutaki katika kazi yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Ukifanya mzaa, shauri yako. Vunja upande wa chini, vunja, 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 vunja hapa nyuma kidogo, vunja ya wazee, vunja, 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 vunja kwa wajukuu wako ambaye Mungu amekuandalia siku za baadaye. Vunja kabisa kwa vitu kule, ndio vunja. Omba omba pia ivunje, maana huyo adui ndio anasababisha haya yote. Tamka kabisa, roho ya omba omba siitaki, maana maandiko yanasema mwenye haki wangu hatakuwa barabarani akiomba mikate wala watoto wao. Tandika sawasawa, vunja, haribu. Ndio sema na haribu huo utawala kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, vunja, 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 vunja hiyo nguvu, vunja hiyo nguvu. Ndio. Kwa hiyo nafasi kidogo ambayo amekupa, mshukuru tu Mungu. Umepunguza sauti yako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa hii hatua.
Tumekuona ukituhurumia Jehova, tumekuona ukituhurumia Baba.
Shukuru Mungu tu.
Tunakutukuza mfalme wa amani, tunakuweka juu ya kileleni, Mungu wa mbinguni, tunakaa chini. Yesu, tunakuweka juu, tumekaa chini Baba, tukikushukuru wewe uliyetuhurumia.
Mshukuru tu Mungu.
Tunasema ni asante, maana tumekuona upendo wako.
Wakati napita kuua kabisa hiyo roho juu yako, hebu mshukuru Mungu.
Kwa jina la Yesu. Hazina nafasi juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, wala hakuna aliye kama wewe. Neema yako na nguvu yako takatifu
Niangalie, nyanyua ngumi yako, sema ee Yesu, barabara yangu iliyokuwa imefungwa kwa sasa navunja hizo pingu na haya makufuli, ili barabara ya baraka ikapata kufunguka. Sasa vunja, vunja hiyo. Ngoja kwanza nikuelekeze kidogo kabla sija sema ee Yesu, naenda kuvunja hizo pingu, haya makufuli na huo mnyororo kwa jina la Yesu. Sema moja, sema mbili, sema tatu. Sasa unavunja kwa sauti yako, vunja makufuli ili barabara ifunguke. Moja, mbili, tatu, haya, piga, vunja. Sema navunja, sema achia barabara yangu, sema achia baraka zangu kwa jina la Yesu. Vunja kabisa ili asipite hiyo barabara. Vunja tu, ndio, vunja kwa nguvu, vunja, vunja, vunja tu, vunja.
Vunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, aliyesimama kwenye barabara.